Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo zinatrendi kwa mitandaoni. E bwana, tupo na DC kama DC pamoja na Diamond Platnumz, Wizkid pamoja na Burna Boy. Tunafahamu jana iliweza kutoka listi ya wasanii au nominees ambao wako kwenye tuzo za Afrima na Diamond Platnumz ameweza kuonekana kwenye kategori kama saba. Baadhi zetu tutawasogezea, lakini kwa ufupi ni kwamba Mwijaku amechukua kipengele ambacho yupo Diamond, yupo Wizkid, pia yupo Burna Boy na wengine wengine pale wanaendelea, na kuja kusema kwamba kama kawaida yake, kwa sababu kwenye tuzo za BET tuweza kumuona yeye alikuwa upande wa Burna Boy na akapiga kampeni sana, akaongea mambo mengi sana kuhusiana na Burna Boy, atashinda, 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 na kweli mwisho wa siku Burna Boy akaonekana kuwa mshindi wa tuzo ile ya BET na Diamond, msanii wetu kutokea East Africa, akawa ameangushwa chini na Burna Boy. Sasa Mwijaku tena amerudi kwenye swala hili la tuzo za Afrima kwenye kipengele ambacho wako wasanii wote hawa Diamond Platnumz, Wizkid, Davido, Burna Boy na wengine wengine huko kuendelea, wapo wengi sana kwenye kipengele hicho. Nakuja kusema kwamba ameposti hiyo picha na kusema kwamba Afrima, haya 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 haya, kumekucha jamani, Afrima kumekucha jamani. Anasema Artist of the Year, msanii bora wa mwaka, kipengele cha msanii bora wa mwaka, msanii bora au msanii bora wa mwaka. Wale wanaotaka kuungana na DC na kuja na tamko suni, tunasimama na nani Afrika. Na wakumbusha tu, sijawahi kuchagua upande wa kufeli. Anakuja na presi kabisa, naongea, naita press conference, naongea nani tumpigie kura, nani anayeshinda. Sijawahi kuwa kwenye upande ambao unashindwa. Kwenye kipengele cha Artist of the Year, msanii bora wa mwaka, yeye Baba Levo, nani Mwijaku anasema kwamba anakuja na msanii gani tumpigie kura yeye, kati ya Diamond, Wizkid na Davido, nani anaenda kumpigia kura au nani anataka ashawishi watu wampigie kura, na anasema kwamba sijawahi kuwa kwenye upande ambao huwa unashindwa. Sasa baada ya kusema hivyo, baada ya kuwa ameposti hivyo, watu wakasema kwamba wewe ni mnafiki tu, siku zote tunakufahamu wewe upo Nigeria, kwanza wewe sio Mtanzania, tutokee hapa. Wanasema kwamba ni yule yule mwanetu wa homeboy, homeboy wetu Burna Boy, kilo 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 kilomita lazima ashinde, nobody, hakuna atakayemchukua tuzo hiyo ya msanii bora wa mwaka. Mtu kachukua Grammy, kachukua BET, alafu tuzo ya Afrima kwendo mpe msanii mwingine, sidhani, lazima atashinda Burna Boy. Hayo ni maoni yako, lakini inategemeana pia na utaratibu wa tuzo zenyewe. Huenda kule ilikuwa ni mambo ya kama ni ilikuwa kule wanachagua baadhi ya watu wachache, labda huko watakuwa wanapiga kula watu wengi. Anaweza kazidiwa kwenye kula, kama amechukua msanii mwingine, akachukua hata Wizkid, akachukua Davido, akachukua Mondi, akachukua yeyote, inawezekana. Kwa kusema kwamba atachukua Burna Boy kwa kigezo cha kwamba akachukua BET, kachukua Grammy si mwaka jana, kwa sababu hata Davido hata Wizkid pia akachukua Grammy. Kwa hiyo kama ni hivyo, tukichukua kigezo hicho basi anaweza kashinda hata Wizkid. Kwa kikubwa tunachosubiri sisi tuone nani atakuwa msanii atachukua hiyo tuzo, kwa sababu ni tuzo ya heshima by the way, kwamba ni msanii bora wa mwaka mzima, amewakilisha vijana wote au wasanii wote wa Afrika. Unasema kwamba mbona msanii wako hapo hatumuoni Harmonize, na kila siku unakuwa unamtukana Diamond, lakini hatumuoni Harmonize kwenye kipengele hicho. Unasema kwamba wapi Konde Boy jamani, Konde utopolo tu, hana kipya kabisa, hana jipya, anateseka huko aliko, wala hayupo kwenye kategori kubwa kama hii. Hapo ndo kidogo watu wakawa wanasema kwamba Harmonize bado ni mdogo sana, kwa sababu kwenye vipengele vikubwa haonekani, na ukiangalia katoa albamu yake, katoa nyimbo nyingi hapo katikati. Sasa wanasema kwamba mbona kwenye vipengele kama hivi haonekani, kwani kuna nini? Lakini mimi naamini kabisa hata kama hajatajwa bado ni msanii mkubwa na anafanya vizuri sana. Ni msanii mkubwa na anafanya vizuri. Wasema kwamba Wizkid atashinda hii tuzo, trust me, nawaambieni. Wasema kwamba mbona hakuna Harmonize hapo? Kwani Harmonize kaenda wapi jamani? Si unamshabikiaga kila siku Harmonize wewe Mwijaku. Kwani leo imekuwaje tena kapigwa chini msanii wako pendwa? Wanasema kwamba hao wote ni washindi, nadhani wamechaguliwa kuwa hapo. Wanasema kwamba mbona hayuko hajashike wapo juu hajashika mic, okay? Wanasema kwamba mpaka hapo unajua nani anapeperusha bendera ya Tanzania. Diamond Platnumz anatuheshimisha sisi Watanzania, Watanzania wote lazima tumpigie makofi kwa Simba, tupige makofi kwa Simba, maana anafanya Tunakuwa proud naye, na hao sasa ndo wasanii wakubwa wenzake wa barani Afrika, na sio huyo msanii wako mjomba Nchumali kila siku kwenye listi kubwa kama hizi hayupo. Mwijaku kujifunza kwa appreciate watu. Diamond anatuwakilisha vizuri sana na anapeperusha bendera ya Tanzania, tunajivunia. Kikweli mimi kwa upande wangu niko very very proud na Simba kwa sababu ni mpambanaji na anatuwakilisha vizuri. Hayo ilikuwa ni maoni ya shabiki mmoja anajiita Young Besha TZ. Unasema kwamba waimbaji wote wana maiki lakini wewe wa juu hana maiki. Unasema kwamba kumbe unaelewa kuwa Afrika wakubwa ni watatu tu. Ehe, Mondi ndo habari nyingine ya mjini. Utateseka sana Mwijaku, kaa kwa kutulia. Unasema tunajua Wizkid kashachukua, maana Essence ni moto kwa sasa hivi. Ya yote inawezekana. Wizkid anaweza kachukua kwa sababu kafanya vizuri, ngoma yake imeenda viral, Essence imefanya vizuri sana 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 mpaka sasa bado inaendelea kuweka rekodi tofauti tofauti. Tumeona mpaka wamefanya mambo ya remix na kina Justin Bieber. Kwa hiyo ni ngoma ambayo imependwa na watu, imefika mbali. Kwa hiyo Hope anaweza kachukua yeye pia, inawezekana. Huyu anasema kwamba apiga kelele kwa Burna Boy wake wewe, lazima tumpe zote na atashinda hii tuzo iende Nigeria tena. Hao ni Watanzania ambao wana roho mbaya, mnashindwa kuwa proud na vitu vyenu. Yaani kwanza kama kwa sababu kuna wasanii ambao wapo kwenye vipengele, kwa mfano kuna Zuchu, kuna Rayvanny, kuna Alikiba, kuna Nandy, kuna Rostam, kuna watu wengi ambao ni Watanzania wenzetu kiasi kwamba tungeamua kuna kina Ken kama director bora video, director wa video bora ya kwenye video ya wa umeona, si director bora kipengele nimeshasahau by the way, lakini na Ken pia yupo. Kama tungetumia muda wetu kwa kuwapigia kula hawa Watanzania wenzetu wote ambao wapo kwenye vipengele hivyo, tukachukua hata mmoja wapo, asipochukua Mondi akachukua Rayvanny, asipochukua Rayvanny achukue Zuchu, asipochukua Zuchu achukue Nandy, ingekuwa ni vizuri sana. Sio mtu anasema kwamba lazima Burna Boy ashinde wakati kuna wasanii wetu. Lini tutakuza muziki wetu? Lini tutajitahidi na sisi muziki wetu ufike mbali? Kama mtu unakuwa unatoka na unakuwa na fikra za kwamba lazima na Burna Boy ashinde wakati kuna Burna Boy anashindana na Watanzania wenzetu, tusapoti basi na wakwetu ili tuweze kufika, tukuze muziki wetu jamani, na sisi tuwe kama wao. Unasema kwamba msanii wenu mnayemshindanisha hayupo hata kidogo. Harmonize katajwa kwenye kipengele kimoja tu, lakini Diamond vipengele 7 na Rayvanny vipengele vitatu. Hebu mkaeni kwa kutulia, Diamond ndo habari nyingine. Unasema kwamba Diamond yeye nenda kachukue brother hizo tuzo, hizo ni za kwako kabisa. Unasema tunakusubiria boss Mwijaku. Unasema kwamba ila tutafuteni pesa watoto wetu wasije kusoma wakaja wakawa wachawi na eti wanawadangaji kama kina Mwijaku. Unasema kwamba Sadala anaikumbusha zile nguo za Kimasai, chini kavaa Raiza, juu kavaa shuka la mke wa Raiza, halafu mwisho wa siku akakosa tuzo maskini, pole kwake. Unasema kwamba Mwijaku, watu wanakuzomea eti msanii wetu mbona hayuko hapo, waambie ako njiani atafika tu, na huyo wao wanemshangilia amewekwa tu ashikilie Tanzania, but tuzo hatapata, tuzo inaenda kwa hao mabingwa wameshika maiki. Hadi ile siku wa Tanzania wataanza kusapotiana kama wa Nigeria, tutaanza kupata tuzo. Sasa hapo ndo kaandika mambo, lakini kaandika kwamba Mwijaku wanauliza kwa nini msanii wako hayupo Harmonize. Hizo ni baadhi ya comments za watu. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.